Nami naamini Mungu ako na kisababu nilete neno hili kwa wakati huu na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu mmeanza kusimama wakati wa neno, na hivyo ndio shetani anafanya. Lakini sio neno. Wale wamepanga kusikiza neno siku ya leo watasikia. Salamia madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unyinugwa ali bali humulu. Kusaidia abantu bazi yangu Nyasaye. Ugingule. Bwana Yesu asifiwe. Unabe mbweta kula kuja kando hizo muda wena ikana muda gani. Ukiona saidi madhabahu mwambie aondoke. Ni mshiriki alijipata hapo kimakosa. Ora Bwana Yesu asifiwe. Utakuza huyu jirani tunataka tuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pamoja Mungu hii. Nisalamie waombolezaji wote na wale ambao wako mbali na karibu, salamia tu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu isomeni. Sema haleluya. Wala kusia, nataka nizungumze kwa watu ambao wako hai. Wale wamemaliza mwendo wake. Haya ametenda mazuri au mabaya ameondoka.
Aha.
Mungu ndiye anajua. Sisi hatuna uwezo wa kuhukumu mambo yake. Bwana Yesu isome.
Amina.
Lakini imebaki sisi ambao tumebaki tuangalie mioyo zetu. Wakati kama huu ukifika, utapata nafasi kwa kuingia kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sema amen.
Amina.
Sitaki kupoteza nafasi kwa sababu ya anga. Nisomee Yohana Mtakatifu 10:10 mstari mmoja. Gari ni mingi na kila mtu chagua gari ambaye anaweza panda ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia gari unakaa inakuendesha unaona iko sawa, wewe unatoka kama haina safety belt. Unasema hii haina mikanda ya kujifunga vizuri. Wacha niondoke itafuta ambaye inaweza nisaidia. Maana Yesu izomeni. Sema haleluya. Hayo mwisho wa Mboya aliona hii gari ya divai iko na safety belt. Akiingia ndani akikaa mzuri inaweza kumsindikiza. Hata kama kuna mambo aliharibu hapa, Mungu anaweza muonea huruma na mwambie ingia kwa sababu ya gari uliingia ndani. Sema haleluya. Gari. Ono usome. Ipate usome Yohana 10:10. Bwana Mtakatifu.
Andiko linasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Asante Mungu Baba Mtakatifu, mchungaji amesimama ni kwa ajili ya kunena na watu wako. Baba mlinde, bariki, mtakase kwa Yesu Kristo mkombozi wetu.
Lengo langu mchana wa leo ni urejesho, urejesho restoration. Nataka kuzungumza kuhusu urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako awe tayari kurejeshewa. Mboleza bora hii, kuwa tayari kurejeshewa.
Kuwa tayari kurejeshewa.
Tumesoma maneno ya Yohana. Yohana ambaye tumesoma ni mwanafunzi wa Yesu ambaye Yesu alimpenda zaidi. Kuna Yohana watatu katika Biblia, lakini naongea kwa Yohana Apostol, mwanafunzi wa Yesu ambaye ameandika vitabu vinne ikiwemo ambacho tumesoma mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu limesema mwizi kuja, na lengo la mwizi kukuja, lengo lake cha kwanza ni kuiba. Anapoiba anaharibu, halafu anavunja. Lakini mimi nimekuja ili nyinyi muwe na uzima, na sio uzima tu, uzima tele. Bwana Yesu isome. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mwizi hawezi enda kuiba mahali hakuna kitu. Mutabeni kindu mwizi anakugenda hango hodari. Mwizi azinza hali ino bibe. Bwana Yesu isome. Mwizi kale msio hodari. Ni mtu ambaye ako na akili. Akipanga kwenda kuiba mahali anaangalia ataenda kuiba wapi. Bwana Yesu isome. Akikuona kuwa na simu nzuri anaweza anza kuanza masabu ya kuanza kukupigia bila cha kuibia. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, Bwana Yesu isome. Oh, sema haleluya. Vile ameangalia katika boma hili, akaona mzee wa huyu mama, bado mama alikuwa anampenda, watoto bado alikuwa anamhitaji.
Lakini amekuja polepole, ameiba mzee kwa mama. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Mwami Yesu isomeni. Na wakati ameiba mzee kwa mama, kuna vitu ambavyo vimeharibu. Watoto wamelalamika, alikuwa analipa school fees. Sasa hatutapata tena. Sema haleluya. Kwa sababu ameharibu mipango za watoto kuendelea na masomo. Maana ameiba mtu ambaye alikuwa anasaidia boma lake. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Walikuwa na mipango, wamepanga kama familia, kama jamii. Mwaka huu tutajenga hapa, mwaka huu tutanunua pale, mwaka huu tutafanya kile, lakini sasa amevunja mipango zao zote. Mipango ambayo alikuwa amepanga kama jamii, kama familia, zote amezivunja. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili nyinyi muwe na uzima, na sio uzima tu, uzima tele. Hata kama mzee ameondoka, bado Yesu wako. Lengo la Yesu kukua ni sisi tuwe na uzima tele. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Mwami Yesu isomeni. Hata kama mzee ameondoka, Yesu wako ni mfariji. Amekuja kwa ajili ya wewe, amekuja kwa ajili ya wajane, amekuja kwa ajili ya mayatima, ili wawe na uzima tele, na sio uzima tu, uzima tele. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Mwami Yesu isomeni. Nakwambia leo, wewe ambaye maisha yako imeibiwa, wewe ambaye ndoa yako imeibiwa, wewe ambaye familia yako imeibiwa, kuna urejesho leo, maana Yesu amekuja. Wengine watoto wameibiwa, lakini kuna urejesho. Wengine maisha yao imeibiwa, lakini kuna urejesho, maana Yesu amekuja. Sema haleluya. Kuna watu ndoa zao ziliharibika, lakini shetani aliingilia ndani kuharibu hizo ndoa, upendo wao ukaibiwa, maisha yao ikaibiwa, mipango zao zikaibiwa, mawazo yao yakaibiwa, lakini Yesu amekuja. Kuna urejesho ndani ya maisha yako, kuna urejesho ndani ya boma yenu, kuna urejesho ndani ya watu walioamini, kuna urejesho ndani ya jamii. Kuna mtu Mungu anaenda kumuinua tena, hata kama ulikuwa umesukumwa, hata kama ulikuwa umenyang'anywa vitu zako, kuna urejesho, maana Yesu wako alikuja ili uwe na uzima tele. Hata kama kuna mwizi alisimama, lakini Yesu ako na uwezo. Sema haleluya. Usife moyo. Kuna vitu ulipoteza katika maisha, kuna vitu ulipoteza katika safari, lakini kuna Yesu amekuja na urejesho. Urejesho ndani ya maisha yako, urejesho ndani ya boma yako, urejesho ndani ya watoto wako. Maana kuna maboma hata yaelewani, ndugu kwa ndugu hawasikizani, maana shetani ameiba upendo, shetani ameiba amani, watu ni magombano tu, lakini kuna Yesu anaenda kumpokea Yesu mchana wa leo. Boma yake kuna urejesho inarudi, boma yao kuna urejesho inarudi, mji yao kuna urejesho, familia yao kuna urejesho, boma lao kuna urejesho. Kuna ndoa hazina amani. Nimesikia kuna vita ndani ya ndoa, maana shetani ameingia, ameiba ile upendo, vita zimebaki, shetani akileta vita ndani ya ndoa, lakini kuna urejesho leo. Mwami Yesu isomeni. Sema haleluya. Mungu arejeshe amani, Mungu arejeshe upendo, Mungu aunganishe maboma, maboma yaliyosambaratika, maboma yaliyobomolewa. Mungu alete urejesho kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Sema haleluya. Mwami Yesu isomeni. Sema haleluya. Kuna ndugu kwa ndugu wasalimiani, lakini kuna urejesho ya amani tena, maana Mungu anaenda kuwatetea kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Aenda tetea hizo boma, atetee hizo watoto, atetee hizo jamii, ili kuwe na urejesho tena. Sema haleluya. Mwami Yesu isomeni. Oh, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna urejesho. Kuna urejesho mama, sijali. Mungu anasimama na wewe. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kwa ajili ambao wamelio. Yesu amekuja kwa ajili ya wale waliibiwa. Lakini alipokuja anasema nakuja na uzima, uzima tele. Kuna maisha mazuri naenda kuishi hadi na shida yao ilipitia ndani. Unaangalia watoto wanasema watasoma namna gani, lakini kuna Mungu ambaye atasimama na wewe, ambaye atakutia nguvu, ambaye atakufariji, atakutetea mchana usiku. Watoto watasoma, watoto watafaulu, maana kuna Yesu anayeleta urejesho. Wakati umebaki bure, wakati unalia, wakati uko peke yako, anakuja na kushika mkono, anakutembeza, maana amekuja na uzima tele. Sema haleluya. Mwami Yesu aisome. Oh, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Urejesho. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alete amani, arejeshe amani. Mungu arejeshe upendo ndani ya boma hii. Mungu arejeshe tumaini ndani ya boma hii. Mungu asimame na boma hii, kwa sababu ametuahidi urejesho kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo, uzima wa milele. Mwami Yesu isome. Oh, sema haleluya. Mwami Yesu isome. Kuna matumaini kwa mtu uliokatwa, hata kama harufu ya maji zika mbali, lakini unaweza chipuka tena. Mwami Yesu isome. Kwa boma yenu kuna mtu anaenda kuinuka tena. Ndani ya maisha yako kuna kitu itainuka tena. Mungu atawainua tena. Atabariki boma zenu, atabariki maisha yenu, atabariki ndoa zenu, kwa sababu Yesu amekuja kwa ajili yako. Haijalishi shetani aliingilia, akaiba amani, akaleta utenganisho, lakini kuna urejesho ndani ya maisha yenu. Kuna urejesho ndani ya ndoa zenu. Kuna urejesho ndani ya watoto wenu. Sema haleluya. Mwami Yesu isome. Oh, sema haleluya. Umezaa watoto wote wameingia kwa pombe, na pengine walisukuma na watu tu. Mtu alitaka boma yako iangamie, alitaka boma yako isipate amani, lakini mchana wa leo kuna urejesho. Mungu anaenda kuwaleta tena, anaenda kuwatoa kwa shetani tena, anawarudisha kwa boma tena, anawapa maisha yao mazuri tena, anawarudishia akili zao tena. Sema haleluya. Simama tuombe na wewe.